Basi karibuni sana siku ya leo ningependa kuweza kuwaletea msamiati wa maneno mbalimbali ya Kiswahili ili tuendelee kujifunza zaidi. Na kabla ya hapo, kama kawaida, jina langu ni Mwalimu Munyua, mwalimu wa shule za msingi. Mafunzo ambayo huwaletea ni mafunzo yanayohusisha masomo ya msingi, masomo ya sekondari na masomo ya elimu ya juu pia, kwa sababu Kiswahili cha kawaida tunaona kwamba kuna misamiati mbalimbali, na sisi tunaendelea kujifunza kwa sababu wahenga walisema elimu huanza kutoka mwaka sufuri na katika maisha yote hadi tutakapoiaga hii dunia. Kwa hivyo karibuni nyote, aidha muwe wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wowote pia na wazazi na walimu, msamiati huu utaweza kuwafaa. Basi kuna msamiati wa kwanza, mwanana. Hii ni hali ya shwari na utulivu maana yake. Buriani, hiyo kama nilivyosema kwa kipindi kingine, buriani ni maagano ya muda mrefu. Kuna neno ambalo linatamkwa dawamu. Dawamu hiyo ni siku zote ama milele. Kuna neno dari. Dari ni sakafu ya juu ya nyumba. Kuna neno kijana ambalo neno hili limeweza kukosewa na watu wengi sana. Wanasema kijana, wengine utasikia wakisema kijana ni mtoto ama mwanaume, lakini kijana tukitazama kwa kamusi tutapata kwamba kijana ni mtu mwenye umri kati ya miaka 18 hadi miaka 35, ambaye si mzee wala si mtoto. Kuna neno jimbi. Jimbi hii ni kuku dume ama jogoo, na kinyume chake ni koo, koo ambaye ni kuku wa kike ama kuku jike. Kuna neno jongoo. Jongoo ni mdudu wa rangi nyeusi mwenye miguu mingi ambao wana Kiingereza wanamuita millipede. Kuna neno jongea. Jongea ni neno ambalo sana sana hutumiwa na wana Kiswahili wa Tanzania na Pemba pia Unguja. Na jongea maana yake ni kutembea polepole, na pia neno hili lina maana pia ya sogea. Kuna neno daftari. Daftari ni kitabu cha kuandikia. Kumbuka kuna kitabu chenyewe chenye machapisho na kuna kitabu ambacho cha kuandikia kwa wino au pia kwa penseli. Bawabu ni mtu anayelinda lango kuu. Tarakilishi. Tarakilishi ni kompyuta. Tuna neno lingine ambalo tunatumia kama runinga. Runinga ni chombo ambacho hurushia matangazo, nacho pia huweza kuitwa televisheni. Kuna neno rununu. Rununu ni simu ya mkononi, simu ambayo tunabeba kwa mikono yetu. Kuna neno shajara. Shajara ni kitabu kinachoandikwa kila siku kama kumbukumbu. Waingereza wanakiita diary. Hiyo kwa lugha ya Kiswahili inaitwa shajara. Neno la mwisho siku ya leo ni kipanya. Kipanya ni kidude kidogo ambacho husogezwa kwa vidole unapotumia kompyuta au tarakilishi. Kwa Kiingereza ambayo inaitwa mouse. Kiswahili wanakiita kipanya. Na kwa hivyo tutakomea hapo kwa siku ya leo.
Hadi tukutane tena. Endeleeni kutazama video hizi, na video hizi kwa wakubwa pia watoto zitaweza kutusaidia katika kuendeleza taaluma hii ya Kiswahili ili tuweze kujikosoa, tujikosoe katika maisha ya kila siku na ili tuonekane sisi ni wataalamu wa lugha. Kwa hivyo nawatakia heri hadi tutakapoonana tena. Kwa heri, tupungiane mkono. Asante sana, siku njema.